Bingwa wa afya za binadamu watakiwa kuongoza harakati za kuboresha mabadiliko ya utoaji huduma hiyo. Na katika michezo, Marekani na England zafuzu kuingia katika kundi la 16 bora fainali za kombe la dunia. Hii ni taarifa ya habari kutoka hapa ITV. Wasomaji wenu ni Abdallah Mwaipaya, nitakayoletea habari za kitaifa, Afrika Mashariki na kimataifa. Habari za biashara zitatokana na Asia Mohamed, na katika meza yetu ya michezo siku huu tunaye Millard Ayo. Tunaanza na habari za kitaifa. Wataalamu wa uchumi wamesema bajeti ya serikali ya mwaka 2010-2011 haiwezi kutekeleza mpango wa muda mrefu wa maendeleo pamoja na dira ya maendeleo ya taifa inayotaka Tanzania kuwa na pato la juu kwa kufanya mapinduzi ya kilimo ifikapo mwaka 2025. Mwanahabari wetu Henry Mabumo ana taarifa zaidi.
Akizungumza na ITV baada ya kuwasilisha tathmini ya bajeti ya serikali ya mwaka 2010-2011 na dira ya maendeleo ya taifa ya 2025, mchumi kutoka taasisi ya Daima Bwana Godwill Wanga, licha ya kudai kuwa kuna vyanzo vichache vya kuwezesha Tanzania kufikia malengo ya kuondolea umasikini wananchi, amesema fedha zilizotengwa katika bajeti ya kilimo ni ndogo ukilinganisha na mahitaji halisi ya kukuza uchumi kwa njia ya kilimo.
Bajeti ambayo imepelekwa kwenye shughuli hizo za kilimo ni ndogo sana, na wakati lengo hilo ndilo kubwa na ndilo la msingi. Na kama nilivyosema kwamba mambo yote yanategemea uchumi, uchumi wa taifa na uchumi wa mtu mmoja mmoja. Kama uchumi wa taifa au wa mtu mmoja mmoja utakuwa chini, itakuwa ni ngumu sana kupata zile goals zingine.
Baadhi ya washiriki wameitaka serikali kuuisha mipango ya maendeleo hususa katika sekta inayojumuisha kilimo, ongezeko la thamani kwa bidhaa zinazozalishwa nchini pamoja na uboreshaji wa miundombinu ili kuwasaidia wakulima kuweza kuuza bidhaa zao kwa urahisi zaidi na kwa faida.
Wanatengeneza juice nini na kuuza nje. Hawa makampuni wanaokuja nchi yetu, nia yao sio kuendeleza uchumi wetu wala kuongeza chakula bei ishuke kwa ajili ya Watanzania. Wanakuja kuwekeza katika uchumi wetu kusudi wazalishe bidhaa kuuza katika soko la dunia, sababu bei ya chakula inapanda. Sisi tunataka bei ishuke.
Ndio swala na kazia, tusiangalie tu bajeti kama hesabu ya pale mwisho. Bajeti nzuri lazima iende na kuangalia mfumo mzima kuanzia mwanzo wa tatizo mpaka mwisho. Ni kweli ni kwamba hatuna fedha za kutosha katika bajeti.
Akizungumzia mkutano huo, mkurugenzi mkuu wa taasisi ya utafiti wa uchumi ESRF Dr. Hoziana Lunogelo amesema lengo la kufanya tathmini ya bajeti ya serikali ni kuangalia namna itakavyoweza kukidhi mahitaji ya muda mrefu.
Kwa maana kwamba ukiwa na chakula cha kutosha na bei ya chakula ikiwa chini, gharama za maisha zinateremka. Gharama za kuendesha hata viwanda vile vya kuongeza thamani. Kwanza viwanda vya kuongeza thamani na vyenyewe vinaongezeka kwa maana uzalishaji umeongezeka. Huwezi kuwa na viwanda kama hujazalisha.
Kutoka Dar es Salaam, Henry Mabumo, ITV.
Mahakama Kuu imetupilia mbali rufaa ya hukumu ya kesi dhidi ya unyang'anyi na wizi wa dola milioni 2 za Marekani inayomkabili Justin Kasusura na kukazia hukumu iliyotolewa na mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam. Kutoka mahakamani, mwanahabari wetu Ahmed Segule anaripoti.
Wakati akitoa hukumu ya rufaa hiyo katika Mahakama Kuu jijini Dar es Salaam, Jaji mstaafu Thomas Mihayo amesema hukumu ya kifungu cha miaka 30 jela na viboko 12 iliyotolewa na hakimu mkuu mfawizi Sivangilwa Mwangesi mnamo tarehe 30 mwezi wa 3 mwaka 2007 juu ya kesi ya Justin Kasusura baada ya kupatikana na makosa mawili ya wizi wa fedha na unyang'anyi kwa kutumia silaha ilikuwa sahihi na madai ya rufaa hiyo hayana msingi. Jaji mstaafu Mihayo amesema Mahakama Kuu baada ya kupitia rufaa hiyo imeamua hukumu hiyo haikuwa na walakini na mahakama ya chini ilifanya vizuri katika kutoa hukumu hiyo. Jaji mstaafu Mihayo amesisitiza sababu zilizotolewa na mkata rufaa kuwa hukumu hiyo ilikuwa kinyume na sheria au adhabu ambayo ilipewa mkata rufaa ilikuwa kinyume na sheria, sababu hizo hazijadhibitika. Aidha, Mahakama Kuu imesema Kasusura yupo huru kukata rufaa kutokana na mahakama hiyo kuitupilia mbali hukumu yake.
Katika kesi ya msingi ya Kasusura, akiwa mwajiriwa wa kampuni ya ulinzi ya Night Support na wenzake sita ambao sio wafanyakazi wa kampuni hiyo, walidaiwa kuiba dola milioni 2 mali ya Citibank, ambapo mnamo tarehe 2 Agosti mwaka 2001 eneo la uwanja wa ndege wa kimataifa wa Dar es Salaam walidaiwa kuiba kwa kutumia silaha sanduku lilokuwa na fedha na kutokomea nazo pasipojulikana. Miezi minne baadaye, Kasusura alikutwa na askari polisi akiwa kwenye nyumba ya kulala wageni mjini Mbeya usiku wa Disemba 24 mwaka huo huo. Kutoka Mahakama Kuu Kanda ya Dar es Salaam, mimi ni Ahmed Segule wa ITV.
Kukamilika kwa maabara ya kisasa ya taasisi ya utafiti wa dawa za asili Muhimbili kutasaidia kuwepo kwa utafiti wa kina wa dawa bora za binadamu pamoja na kuleta ushindani katika soko la dawa za asili ndani na nje nchi. Mkurugenzi wa taasisi ya utafiti wa dawa za asili Muhimbili, Dr. Zakaria Mbwambo, amesema ujenzi wa maabara hiyo utakamilika baada ya serikali ya Tanzania kutoa shilingi milioni 20 ilizoahidi, ambazo kwa sasa serikali ya Swaziland tayari imekushatoa milioni 80 kwa ajili ya ujenzi wa maabara hiyo.
Hii haijakamilika hata hivyo, lakini hiyo sehemu ya kukamilisha tayari na yenyewe iko njiani, kwa sababu serikali imeshatoa hicho kiasi kilichobakia kuweza kukamilisha hapa haya maabara hii.
Labda Switzerland wametoa kiasi gani?
Wametupa shilingi milioni 80 na serikali imeongezea milioni 20.
Serikali imeahidi kumwagiza mdhibiti na mkaguzi wa hesabu za serikali kukagua matumizi ya fedha zilizotolewa na Rais Jakaya Kikwete kwa ajili ya wajasiriamali maarufu kama mabilioni ya JK ili kubaini kama fedha hizo zimetumika kama ilivyokusudiwa. Kutoka bungeni mjini Dodoma, mwanahabari wetu Salumu Mkambala anaripoti.
Naibu Waziri wa Fedha na Uchumi Mheshimiwa Omar Yusuf Mzee ametoa ahadi hiyo wakati akijibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Muhonga Saidi, mbunge wa viti maalum aliyetaka kujua kama serikali ina mpango wa kumwagiza CAG kukagua fedha hizo ili kubaini kama zimetumika ipasavyo.
Suala la CAG kukagua, nataka nimwarifu tu Mheshimiwa Muhonga Saidi, sasa hivi toka tumetoa hizo fedha ni kipindi kidogo, na sasa hivi ni time mwafaka kwa kumwamuru CAG aanze kukagua matumizi ili kuweza kuona kwamba fedha hizo zimetumika kwa mujibu wa matumizi tulivyokusudia. Tutafanya hivyo, na wakati ukifika Mheshimiwa Muhonga na yeye katika eneo lake ataona watu wa CAG wakikagua mahesabu ya fedha hizi.
Akijibu swali lililoulizwa na mbunge wa Bububu aliyetaka kujua ni sababu zipi zinazosababisha serikali kuwakana wanafunzi wa Tanzania visiwani wasiendelee na masomo yao Tanzania bara, naibu waziri wa elimu na mafunzo ya ufundi Mheshimiwa Mwantumu Mahiza amekataa madai hayo na kueleza kuwa kinachotakiwa ni wahusika kufuata taratibu zilizowekwa wakati wakitaka uhamisho kutoka visiwani kuja kusoma bara.
Wanafunzi wote wanaosoma shule za Tanzania visiwani hupatiwa nafasi za kuhamia katika shule za Tanzania bara wakiwasilisha taarifa kamili zinazohitajika kuhusiana na maombi ya uhamisho. Taarifa zinazohitajika ni kadi ya maendeleo au taarifa ya ufaulu wa mitihani kutoka shule walizokuwa wanasoma na barua kutoka kwa Katibu Mkuu Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali. Mheshimiwa Spika, fomu za uhamisho wa wanafunzi wa shule za msingi na sekondari kutoka Tanzania visiwani hazionyeshi wadhifa au kazi ya mzazi.
Bunge linaendelea na mijadala ya bajeti za wizara mbalimbali, ambapo licha ya unyeti wa mjadala hiyo, ukumbi wa bunge umeonekana kuwa na idadi ndogo ya mahudhurio ya wabunge, ambapo viti vingi vimekuwa havina wabunge, hasa katika muda wa kujadili bajeti husika za wizara.
Ni mkutano wa 20 katika kikao cha 18 cha Bunge la Jamhuri la Muungano wa Tanzania hapa mjini Dodoma. Kutoka hapa ukumbi wa Bunge, mimi Salumu Mkambala wa ITV.
Baadhi ya maoni ya wakazi wa jiji la Dar es Salaam waliokuwa wakijibu swali letu la kimajoto lilouliza vita dhidi ya matumizi ya madawa ya kulevya, je, inafanikiwa? Naitwa Zainab Chondo, tujiunge studio, wana matokeo zaidi ya haya.
Asante Zainab. Hapa studio matokeo ni kwamba